Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, ifuatayo ni news update. Jina langu naitwa Esther Msofe. Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amewafutia shtaka la utakatishaji fedha wakurugenzi wa kampuni ya kuagiza vinywaji vikali nchini Bevco Limited na sasa wako huru kuomba dhamana. Mapema wakili wa serikali Ester Martin amedai mahakamani hapo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya kuwa leo Juni 24 mwaka 2021 kesi hiyo ya uhujumu uchumi imekuja kwa ajili ya kuifanyia mabadiliko hati ya mashtaka kwa kuondoa shtaka moja la utakatishaji fedha na kuwasomea washtakiwa mashtaka yaliyobaki. Katika kesi mpya washtakiwa wanakabiliwa na makosa 48, lipo shtaka moja la kuongoza genge la uhalifu. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Melaini Philip na Thierry, wote raia wa Ufaransa, Joseph Legasila aliyekuwa diwani wa Makongo na mwanasheria Ntemi Masanja. Washtakiwa wanadaiwa kutenda makosa hayo Septemba mosi mwaka 2017 hadi Septemba mwaka 2020. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 6 mwaka huu. Na hiyo ndio news update kutoka hapa Global TV Online. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.